Mambo vipi mdau wangu, leo kwenye Sanuka na Ujenzi tupo na decoration, na leo nitakusanua namna ambavyo unaweza kuipodoa nyumba yako kwenye sura ya mbele. Sasa kwa nini nimeielezea nyumba hii na kwa nini nimetaka na wewe ujifunze vitu mbalimbali kuhusiana na mjengo huu? Sababu ni kwamba nyumba hii kwanza imetengenezwa kwa madirisha ya double glass, kwa maana kwamba dirisha unaliona hapo ni PVC double glass. Ni dirisha ambalo katikati lina ua ambalo huwezi kulishika, kwa maana kwamba mbele kuna kuwa na kioo clear, lakini nyuma kuna kaa kioo one way ambacho mtu wa nje anakuwa anajiona. Kwa hiyo hilo ua linakuwa linakaa katikati. Ni new model, ni model ambayo imeletwa na Waturuki na ni model ya kisasa kabisa kwenye sekta hii ya madirisha. Lakini pia tukiachana hilo, ina mold, yani marembo ya madirisha ambayo yamenakshiwa vizuri sana. Lakini pia fundi amefanya vizuri sana kwenye swala la kudecorate nguzo. Yani hii nyumba kwanza hii nyumba ina nguzo nyingi. Lakini achilia mbali na kuwa na nguzo nyingi, lakini decoration ya nguzo peke yake, yani mold za nguzo zimependeza, zime match na decoration ya madirisha, kwa maana kwamba imekuwa combination moja nzuri sana. Lakini bado nyumba hii ina sifa moja ya kipekee, ina taa nyingi sana kwenye ngazi zake, kitu ambacho light kama ungepata picha ya usiku kwenye nyumba ungenielewa nini namaanisha kuhusiana na swala la taa. Ukiangalia kwenye tiles kuna taa nyingi, decoration ya taa ni nyingi sana, lakini hizi taa zina maana kubwa sana kwa usiku. Zinawaka kwa maana kwamba zinaleta decoration nzuri sana kwenye nyumba, haswa kwenye usiku. Usiku inakuwa inaleta mvuto zaidi. So ni nyumba fulani ambayo kama wewe ni mjenzi na kama unahitaji kufanya decoration ya nyumba yako hasa kwenye view ya mbele, basi unaweza kukopi, lakini pia unaweza kutupigia simu namba 0659877756. Hiyo ni namba yetu ambayo utakutana na Mr. House Decoration na atakushauri na kukujengea kama utakuwa unahitaji kufanyiwa decoration na ujenzi. Na tunapatikana anytime, so ukipiga unakutana na Mr. House mwenyewe. Yao yao.